It's a very good evening and welcome back. This is the Football Slip, where now we will be sampling what exactly we said yesterday. A number of misses, you will agree, but at least we tried as much as possible to be as honest and truthful as we can. But at the same time, this time out, you will be able to see the results. It was a very, very tight battle. Now let's sample what exactly were we predicting last time out. We had KCB against Police FC was one of the games, and then we had the Posta Rangers against FC Leopards. The Leopards won it. FC Talanta, this was a very surprising kind of a result. I never saw this coming, but FC Talanta took and carried the day. Newcastle United against Tottenham Hotspur, I hit a big miss in this one. Bournemouth against Manchester United. If you support Manchester United, hapa hivi tuliekelea na roho. Manchester United hawakupata the maximum points. Hapa, by the way, ilikuwa ni Arsenal wakitandikwa. That was my prayer, and I think I'm happy because I'm the only person that was able to get that right. RB Leipzig against Wolfsburg, 3-0. Bayer Leverkusen, they scored 5 to carry the title. And then Atletico Bilbao against Villarreal was a draw. Napoli against Frosinone was another draw. So these are the 10 games that we had on the menu. Robinson Okenye, take us through your football slip last time out. What did you predict? And yes, the final score was 5 out of 10, Robinson.
Well, at least this week, Moses, I was not among the losers. At least we tied with someone. He's also a loser. Yes, so let me quickly run through my results from last week. I said that KCB rather versus Police was going to be Police or draw, which happens that way. Posta Rangers versus FC Leopards. I said FC Leopards was going to win or draw, and Leopards won that game. Tusker versus Talanta, I failed that because Talanta won 3-1. Newcastle versus Tottenham, I said it was going to be over 1.5 goals. That game ended 4-0 in favor of Newcastle. Bournemouth versus Manchester United, I said United was going to win, but it ended in a 2-2 draw. Arsenal versus Aston Villa, I thought the Gunners had something in their sleeves, but Aston Villa ended up winning. Leipzig versus Wolfsburg, I won that because Leipzig won 3-0. Leverkusen versus Bremen, I said Leverkusen was going to win because they did so by a 5-0 win against Bremen. Atletico Bilbao versus Villarreal, I said it was going to be Atletico or a draw, and then it ended 1-1, so I won that. And Napoli versus Frosinone, I said that Napoli was going to win, but it ended in a 2-2 draw. So those are my results from last week. 5 out of 10. Yes, at least we maintain. Hassan, from 8 to 5. Hebu tuambie.
Robi, mambo madogo hayo. Angalia ligi kuu ya taifa nchini, siri ni moja. Ligi kuu ya taifa nchini mabao huwa si mengi. Kwa hivyo mimi kwanza,
Check. Umesahau kusema once a loser, always a loser. So you are a loser.
once a loser. Bro, ulikuwa na 5 out of 10, mimi niko na 5 out of 10.
Check.
Loser imeingia wapi?
So you are a loser.
Loser ni nini? Loser ni nini? Unasema nini? Haya, KCB na Police under 2.5 nikapata. Posta Rangers, AFC Leopards under 2.5. Tusker na Talanta. Nilikuwa nimpigia upotu Tusker kwa nini? Kwa sababu ana uzoefu, ni mabingwa wa awali wa ligi kuu ya taifa nchini, lakini wakasuasua, wakanibwaga. Newcastle United na Tottenham Hotspur. Nilihisi kwamba licha ya kwamba Newcastle United huenda wakashinda, nitarajia angalau Tottenham Hotspur wangepata bao, lakini ndio maana nikapata GG, nikaweka GG, nikachamsha hapo. Bournemouth na Manchester United. Manchester United waliniangusha. Arsenal, angalia, I've always said the Premier League is a three-horse race. Liverpool, Manchester City and Arsenal. Nikaegemea Arsenal, nilianguka kama kitu kingine. RB Leipzig versus Wolfsburg, 1x, Bayer Leverkusen, Werder Bremen, nilikuwa nimesema Bayer Leverkusen kapata. Atletico Bilbao 1-1 Villarreal under 2.5, niko ndani ndani ndani. Napoli and Frosinone, nilikuwa nimepigia upato nani? Napoli they drew. Kwa hivyo nilipata 5 out of 10. I'm halfway through. Kwa hivyo siko mbaya sana, lakini sipo mahali pazuri sana. Moses Waisi, Stephen Mkangai na Rogers Eshtemi.
Najua utakubali mlambuzi hula uitisha ng'ombe.
Wanasema kwa hivyo wanajichacha, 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 lakini pia mimi ikawa nimeamua kidogo, kwa sababu nimekuwa napiga hatua, napiga hatua, napiga hatua, majamaa wamekuwa tu wananifuata, wananifuata na mambo yao ikiwa ni mbwata mbwata mbwata. Sasa nikasema kidogo wacha nilegeze, kwa sababu kushinda shinda sana pengine pia inakuja na changamoto. Kwa hivyo kwangu ikawa ni hivi. Mkangai, tueleze kuhusu slip yangu mbio mbio tukimalizia.
Yako nafikiri hapa uliweka Kenya Police KCB, uliweka KCB win, lakini Polisi kashinda. Alafu tukaangalia Posta Rangers na AFC Leopards Ingwe Papa, ukaweka ukapata X Leopards win ama draw ikatokea. Tusker wanamvinyo dhidi ya Talanta, kila mtu alimpa Tusker, lakini kumbuka walikuwa shapigwa na Sharks. Sasa Talanta ikawararua magoli 3-1, ukapoteza. Newcastle na Spurs ulipa nini Spurs, lakini being an early kick off I think ndio ulifanya blunder. Ingekuwa Johnny John ungeshinda. Bournemouth dhidi ya the biggest team in the whole world and some parts of heaven, Manchester United. It was a sure bet for the biggest team in the whole world and some parts of heaven, lakini bahati mbaya wakatoka draw, of which kila mtu alipa hiyo. Alafu Aston Villa ndio ulipata. You are a genius. Hapa kila mtu alikuwa anaipa Arsenal kwa sababu wanataka wangeshinda ligi wanani mechi wangeenda number 1. Lakini Villa ikafanya sababu ikawashinda, hapo ulipata. Leipzig Wolfsburg, hii ni mechi pia ulipata 1x ikaingiana. Leverkusen Bremen, hiyo walishinda 5-0 wakachukua ligi. Ulipata vizuri kabisa 1x. Alafu nikiangalia Atletico Bilbao na Villarreal, hapo ndio ulipoteza tena, ulipa Villarreal. Lakini ilikuwa ni mechi ya nilikwambia GG, lakini wakapoteza. Napoli na Frosinone wakaweka 1x, of which pia ulipata. Nafikiri ulipata nyingi, mbona ni 5? Nafikiri it should be 7.
Ni tano, ni tano. Ni tano Mkangai.
Zako ulipata nyingi ama
Seven, ongeze.
Ni tano. Ni kwa sababu, lakini naweza sema ni 7 kwa sababu ya Arsenal.
ni Robi?
Ndio, kwa sababu nilipata hiyo peke yangu, kwa hivyo hiyo ni times 2.
Ama Robi ni kama ali-edit.
Times 2. Rogers Eshtemi, in your assessment, the three slips, last week it was a tight one. This week maybe we hope something will be different.
I'm praying and hoping so that at least some of the viewers can smile to the bank, because it's not easy and it's not good for people trying to put their money on these slips and then they end up frowning and crying over spilled milk. But all that said and done, I feel maybe this weekend also they need to put their money cautiously, because they are derbies. The derby in Tanzania, that is.